Sanamu ya Yesu ilionekana kubomolewa na mwanajeshi huko kusini mwa Lebanon, imeweza kuletwa mpya ambayo inafanana na ile exactly. So wanajeshi wa Italia Anfield wameweza kuileta baada ya hiyo video ama picha kuweza kusambaa mitandaoni na watu wengi wakahisi kwamba ni kukosea Wakristo heshima. Okay, na mwanajeshi aliyeionekana kuibomoa hiyo sanamu kutumia nyundo nzito aliweza kuchukuliwa hatua kwenye jeshi lake ama kwenye sehemu ambayo anaifanyia, na kwa sababu Wakristo wengi walihisi hiyo ni ukosefu wa nidhamu kwenda kwa Ukristo na kadhalika, kwa sababu hiyo mfano imewekwa hapo ili kuonyesha kwamba sehemu hiyo ni sehemu ambayo imemkubali Yesu na ni sehemu, ni territory ya Yesu kulingana na Wakristo. Wengine wanapinganga kuweka sanamu, wengine wanakubali kuweka sanamu. Wanaopinga kuweka sanamu wanapinga wakisema kwamba roho yako tu imetosha kuonyesha kwamba Mungu, wewe umemchagua Mungu. Lakini wengine especially the Catholics na other denominations wangu wanasema kuweka a symbol ama mfano wa Yesu ni kuonyeshana physically kwamba mmemkubali Yesu, lakini si ati mnaiabudu hiyo sanamu, bali mnamwabudu Yesu mwenyewe. Hiyo ni sign tu na kadhalika. So wanajeshi wa Italia waliweza kuleta mfano mpya ama sanamu mpya ambayo iliweza kurejeshwa ikaombewa na mafadha pale, wakaibariki na ikaweza kurejeshwa kwenye position ambayo ilikuwepo. Na Israel pia wakaweza kuapologize on behalf ya mwanajeshi wao na wakaweza kumchukulia hatua kali ya kisheria ambayo mpaka sasa hivi wameweza kurestrain, kwa sababu mwanajeshi kutokea Israel kuweza kubomoa sanamu inaonyesha kwamba wao wenyewe na huko ndio foundation, inaonyesha ukosefu wa nidhamu na kadhalika. So vyombo vya habari vya Lebanon viliweza kuchapisha kwenye habari kuonyesha kureceive sanamu mpya ambayo iliweza kusimamishwa tena upya. Israel pia iliweza kuleta sanamu nyingine ambayo ilikuwa ni ndogo, sio kubwa kama ile, lakini ikawekwa sehemu tofauti, lakini ile ambayo the Italian Army waliweza kuleta na ikawekwa kwenye sehemu maalum ambayo ile ilikuwemo, kwa sababu hata ilikuwa na mfanano yenye inafanana na ile ya kitambo. Sijui maoni yako ni yapi, niache kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ, be blessed.